Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International imeitaka mamlaka ya Tanzania kuwaachilia mara moja na bila masharti Dr. Willibrod Slaa aliyekuwa mbunge na balozi wa Tanzania nchini Sweden, Boniface Mwabukusi mwanasheria na mwanaharakati, na Mdude Nyagali mwanaharakati wa kisiasa, ambao wote walikamatwa kati ya 12 tarehe na tarehe 13 ya Agosti kwa kosa la kukosoa suala la bandari, makubaliano kati ya Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Amnesty International imesema makubaliano hayo yanaweka mfuko wa kisheria kwa UAE kushirikiana na Tanzania katika maendeleo, usimamizi na uendeshaji wa bandari za Tanzania, kanda maalum za kiuchumi, mbuga za usafirishaji, korido za biashara na miundombinu mingine inayohusiana nayo. Ukandamizaji wa mamlaka ya Tanzania dhidi ya wakosoaji wa mpango wa bandari unaonesha kuongezeka kwa kutokuvumilia kwao upinzani. Mamlaka lazima ziache kuwashikilia wanaharakati kiholela kwa sababu tu ya kutoa maoni yao kwa amani na kuwaachilia mara moja na bila masharti wanaharakati hawa ili kuhakikishia kuheshimiwa kwa haki ya uhuru wa kujieleza, alisema Tigere Chagutah, mkurugenzi wa Amnesty International kanda ya Afrika Mashariki na Kusini. Slaa, Mwabukusi na Nyagali wote wamekosoa hadharani mpango wa bandari. Mwabukusi alipeleka shauri mahakamani akidai kuwa mkataba wa bandari una vifungu vinavyokiuka katiba ya Tanzania na kuhatarisha uhuru na usalama wa taifa. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari zaidi. Unaweza subscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.